Sasa kwa nini anamkatalia mwanangu? Yaani nafika wakati mimi jamani eh? Yaani mpaka najuta hata kuzaa na ndugu.
Mkijaribu kunifanyia vitu vibaya, mimi mizimu ya kwetu ni mibaya na inajua vitu vingi sana kwa wakati mmoja.
Yaani wewe mzee na uzee wake wote unamuona wewe anachipuka.
Na hivi mjomba wako asemi lolote juu yangu? Tamshauri na nakuahidi atakupa mtoto.
Yote 9 10.
Haki ya Mungu.
Huyo baba kakosa nini kwa mke wake? Mbona yuko hivyo?
Simaanishi hivyo. Yule mwanamke ulikuwa unaongea naye nini?
Ah, unataka kujua nilienda kuongea nini? Mfuate mke wako, muulize ulikuwa unaongea nini na sikujua atakwambia.
Yaani huo ushirikiano umeanza lini? Sasa mnacheka nini?
Hapana.
Wewe unahitaji nini na wewe unahitaji nini? Lakini hapa hatoki mtu.
Tusitoke kwa sababu gani?
Wewe usijali. Huko wewe mimi nitaenda mimi mwenyewe, wewe usijali. Wewe kaa hapa. Kwa sababu mimi sielewi kabisa hapa kama jamani, mkijaribu kunifanyia vitu vibaya, mimi mizimu ya kwetu ni mibaya na inajua vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Umeelewa? Hey. We.
Sasa kwani PIZZO nikuulize.
Sasa mnacheka nini?
Mimi nikitaka kutoka hapo utanizuia?
Si ujaribu. Ujaribu.
We.
We. Hey. Nyechekeni. We. Ha. Nishaona kama kuna vitu ambavyo sasa hivi nyie huu mmoja wenu siuelewi hata kidogo.
Naenda kwenye kikao sasa.
Haina haja, nitaongea nao, kila kitu kimeshakuwa fresh mbona. Kwanza wake zangu watulie ndio nani. Tukubaliane mimi nitakuja nayo mahitaji. Ndio nitoke hapa. Na asitoke mtu hapa.
Vikao vyako vya ghafla. Ya hafla hafla hivi. Mwisho leo.
Msivuruge mipango ambayo iko kichwani kabisa.
Asante. Thank you. Ndio.
Nda huko.
Shwari, mambo vipi?
Wangoje mpaka uitwe.
Unajua sasa hivi mambo mengi. Na shughuli zimekuwa nyingi pale na pale na pale, basi nakuwa Miranda, unameremeta, unapendeza. Acha.
Si wantunza. Karibu.
Sawa, nimeshakaribia. Leta maneno na kusikiliza. Maana nimekuja kufuata wito.
Yaani hutaki hata kupumzika jamani?
Unajua raha ya kuitwa, kwanza upate kile ulichoitiwa. Baada ya hapo sasa ndio mambo mengine yanafuata.
Aya, okay fine. Nimekuta vitu vyangu vya hapa nyumbani vingi vinakaribia kuisha. Umeme umebaki uniti 2, unazima muda wote kuanzia sasa hivi. Hicho kifurushi chenyewe kinakaribia kuzima, sijui nitakuwa naangalia nini. Ndani na vyenyewe vinaisha. Hizi nywele hizi zinahitaji marekebisho. Nimealikwa kwenye birthday, yani hapa nawaza na kwendaje. Yaani siwezi hata kwenda hivi. Hizi nywele za zitengenezwe. Na mambo kibao hapa yako ovyo ovyo tu.
Kwa hiyo hicho ndio chomo kuniitia.
Kuna issue nimekuletea hapa, sawa? Namjua?
Mimi si wafu, mimi simjui.
Msikia? Huyo mzee, msikilize.
Sasa hizi si picha tu.
Huyo mzee ni mtu wa serikalini. Amefunga ndoa kwa siri.
Ah, wewe usiniambie bana. Unamaanisha hii ndoa ni asili?
Hiyo ndoa ni asiri, sawa? Kinyume na hapo, hataki hilo swala liingie ndani ya familia yake. Huyo binti amecheza mchezo mchafu. Sawa? Kivipi? Huyo binti ametembea na baba na mtoto wake. Sasa kama hataki hilo jambo liingie ndani ya familia yake, huo ndio mwanzo wa sisi kupiga hela. Tumeelewana?
Tumeelewana?
Kunachotakiwa kukifanya. Sawa? Hizi picha zinatakiwa zifike kwa wakati.
Sasa si mambo ya kawaida. Kulikuwa na sababu gani mpaka ya kuitana kwa kitu kama issue ya ulipiaji wa bili za umeme, king'amuzi na vitu vingine? Ni vitu vya kawaida, ni very simple, tunaweza kuvifanya.
Na nilikumisi pia.
Mimi fikra yangu na nilichokuwa natarajia, umeniita hapa kwa jambo moja tu, kwamba umekuniita, umezipata picha na kunikabidhi bwana picha hizi. Hicho tu nilichokuwa nafikiria mimi.
Hivi mimi naye tuna maongezi mengine ya kuzungumza yote mpaka uingize neno la picha. Yaani imekuwa tukiongea ni picha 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 picha, hata mazungumzo mengine hayaendi jamani, ni picha tu. Mimi nimechoka habari za picha. Na huyo mpiga picha amekataa kabisa, yaani amekataa kabisa kuzitoa hizo picha. Nimemwacha mimi, kama anataka kuzila zile, anataka kuzifanya shauri yake. Mimi nimechoka hizo habari. Hebu tuongee mambo mengine.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Hebu rudia tena nikusikie.
Nimechoka hizo habari za picha.
Wewe hutaki kunichanganya nakwambia. Tena usitaki kunichanganya, sitaki upumbavu wako. Sasa wewe mpiga picha wako, nataka mniambie, nyinyi kuna kitu gani kilichojificha nyuma ya pazia? Nataka uniambie wewe na wewe mpiga picha, kitu gani kimejificha?
Sasa mimi na huyo mpiga picha tuna issue gani sasa? Mambo gani haya sasa unaongea?
Sasa kama hivi kila siku nakwambia mimi nahitaji hizo picha, na hizo picha ni muhimu sana kwenye familia yangu. Ina maana wewe unataka kunitenganisha mimi na familia yangu? Unataka kuleta ugomvi katika familia yangu? Nasema hivi, nahitaji picha.
Hii ya baba kampe baba yake, na hii ya binti kampe mwanawe. Sawa? Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa. Aha.
Huu ni mwanzo wa sisi kuwa matajiri.
Kwani hizi si ndio ule mchongo tulipewa na yule nani?
Ewa.
Tukaenda kuchukua kwa yule jamaa?
Yes.
Ehe. Nipe njia sasa. Unajua nini mzazi? Mimi siwajui, sipafahamu kwao, sasa inakuwaje?
Nitakupa maelekezo ya kutosha. Nitakachokifanya, nitakupa contact na location ili uweze kufika.
Okay, imeisha hiyo.
Sawa eh? Make sure the deal is done.
Don't worry.
I like you.
Karibu.
Asante mwaya. Jua kali. Dar es Salaam jua kali hatari. Sana. Asante. Niambie.
Swalama swalimina, karibu.
Uko poa lakini?
Uko poa, mzazi anasemaje?
Ajambo yupo.
Ya katika watu ambao siwaelewagi katika maisha yangu ni yule ndugu yangu.
Bangoe, aye.
Kabisa wewe acha tu. Lakini mimi naye tunawezana. Yaani tumekutana sana lakini wala nisumbui. Ila wewe tu na yule andunje wako. Haki anakusumbua.
Hivyo.
Wifi yangu mimi nakwambia ukweli. Mimi nashukuru tumesameana, maisha yanaendelea. Umeona? Lakini mimi kiukweli nikwambie, ni wewe mwanaume wako yule PIZZO. Yaani nilikuwa naishi naye tu mule, lakini hivi unaweza ukaamini mimi sijai kulala naye?
Wifi, kata simu. Kata simu sana betri kabisa.
Haki Mungu nakwambia bila jua hutoamini, lakini kweli nakwambia ni huo.
Hivi nani, yani usawa huu nani utakaye mkamata na kumwambia kwamba Hujawahi kutembea na PIZZO maisha yale mliokuwa mnaishi.
Kwamba
Nani utamwambia hujawahi kutembea naye?
Kile kimwanaume chako. Yaani kilikuwa houseboy mule ndani, kazi zote anafanya. Unaona? Na yote hivyo, yani yule nilikuwa namfanyia, yani vile ninavyoona anakusumbua.
Wewe.
Sasa unajua sijakuelewa vizuri ndugu yangu, maana umezungumza mengi lakini bado sijakuelewa.
Unajua nini Robert? Mimi mwenyewe niliamini kwamba usingeweza kunielewa kiharaka haraka hivi. Lakini kifupi ni kwamba mimi na project na baba yako. Bahati mbaya sijamkuta, lakini bahati nzuri pia nimekutana na wewe ambaye ni kijana wake. Na hii project inavyokwenda inaweza ikawa inakuhusu moja kwa moja. Umeona? Sasa nikataka labda nikushirikishe na wewe ili ujue na tuone tunaweza tukaifanyaje hiyo project.
Sasa unajua bado unaniweka njia panda, kwa sababu unasema kwamba unataka uniingize na mimi katika biashara. Mimi sielewi wewe na baba mmezungumza nini, na wala sijui mna project gani mwataka mfanye. Sasa tena unahama unakuja upande wangu ambia kwamba na mimi nishiriki.
Robert, wewe si ndo mwanae? Alafu mimi naamini kwamba
Ya ndo mwanawe, ndo mwanawe.
hii project inaweza ikawa inakuhusu pia na wewe moja kwa moja. Si unajua biashara za babako na wewe ni lazima na wewe ufanye, eh? Si unajua hivyo. Kwa hiyo anyway, kwa sababu mimi nina haraka kidogo, labda tufanye hivi.
Sawa.
Labda tufanye kwamba tukutane hapa katika hii hoteli hapa bondeni hapa. Afu ndo nikwambie huo mchongo jinsi ulivyo.
Kwani mzee yeye mmefikia wapi?
Mzee mimi sijakaa nikaongea naye, ndio nilikuwa nimekuja leo ili tukae tupange tuone. Mimi najua tu ataridhika nayo kwa sababu ni biashara ambayo yeye anaifanya moja kwa moja
Okay, hamna tatizo. Tutakutana muda gani?
kwenye mida ya saa 11 jioni pale, si ndio?
Saa 11. Oh, on time.
Bwana, nimefurahi kukutana na wewe Robert.
Sasa hakuna tatizo.
Yeah, lakini ndio hivyo, baadaye kidogo.
Ila zingatia muda.
Usijali.
Sawa, mimi muumini wa ukweli. Haya bwana, ndio hivyo, usichelewe basi.
Yaani ndio niliamua kumfanyia vile. Mimi najua hutoniamini, lakini ukweli nakwambia ni huo. Yaani nataka nimkomeshe tu. Unafikiri?
Jamani, kuku wana hila hawa.
Wana makelele
Ka. Na sikukuu zifanye zije tu waondoege hapa. Ka.
kabisa.
Wana hila. Wasimuone mtu. Chocho chocho chocho, yaani kama wamechochewa
Ila umewazoea mwenyewe. Siko makelele haya.
Shazoea. Wanakunya kunya ovyo. Kutwa kufagia mavi ya kuku. Wewe naye wifi yako.
Mimi najua hutoniamini, lakini nakwambia ukweli hivi.
Yaani kiukweli kuamini ni ngumu.
Wifi yangu. Hivyo hujijui kama ni msichana mzuri eh?
Najua.
Eh?
Najua.
Wewe kutwa na midira, mavilemba. Njiani unashika namba moja, kanda mbili huku na huku eti unamtafuta PIZZO. Wa kazi gani yule? Wa nini? Anakufuja tu. Eh? Mwanaume hamuendani. Kijanaume kifupi, kichafu, yani hakina hata hadhi ya kuwa na wewe.
Kwani wanaoendana wanakuwaje? Lazima wafanane?
Hivi unamiliki hata smartphone? Eh?
Itanisaidia nini?
Itakusaidia nini? Si unajua ulimwengu ulivyo. Siku hizi hapo ulipo unatumia Nokia ya kitochi. Wakati hapo wewe ulipo unatakiwa yani hivi hata Instagram upo?
Mia nini hela?
Snapchat, Facebook upo? PIZZO anakufuja. Wewe mzuri.
Ah, niachie mume bwana.
Hata out anakupeleka hivi. Unatoka kabisa. Na unajua unatoka eti niko na mwanaume.
Ah, outing mashallah. Kile kikiwaga na hela. Hey, vilabuni huko kote tushatembea. Hamna sehemu ambapo hatujui.
Ila anakufuja mwanaume.
Mwenyewe nikiwaga na hela sometimes nakatoa wenyewe. Ah, nishazoea mbona.
Wewe umelizika kabisa na maisha. Si kwa yule mwanaume. Yaani unatakiwa upate mwanaume kwanza uachane kuvaa hizo madira. Anakusumbua. Yaani achana naye. Mimi nakushauri hivyo.
Hivi wifi. Sasa hivi nitoe mguu wangu hapa na kuja nyumbani kwako. Kukwambia uachane na Bangoe. Oh, hamuendani, oh sijui Bangoe nini. Sinajua matatizo ya ndugu yangu yule. Mbona sijai kuja kukwambia wewe matatizo yake ili muachane? Kwa sababu hayanihusu.
Matatizo gani?
Siwezi kutoka hapa kutoa mguu wangu hapa kurupu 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 eti ninakuja kukuambia uachane na Bangoe. Hainihusu. Matatizo yenu mimi yananihusu nini?
Nampenda, lakini Bangoe na mimi hata tukitoka yani watu kweli, lakini sio kwa yule mwanaume wako.
Ah, wewe.
Mwanaume yani kwanza mchafu, kuvaa hajui. Yaani sijui, lakini mimi ndo nakwambia hivyo, wewe mwenyewe angalia. Kwa sababu yani wewe bado msichana.
Asante kwa ushauri.
Mpira umeanza na ni Simba ambao ameanza kusukuma gozi lile hatari kwenye lango la timu ya Simba. Msuva Simon Msuva chakula kabisa. Alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutoa pasi kwa wenzia, angewatazama tu pengine wangeweza kuleta madhara.
Miranda, nimekwambia usinipigie simu. Sasa unanipigia simu saizi ya nini? Sina kwamba tutakutana.
Yaani wewe mtu amepiga simu sio msikilize, unaanza kulalamika.
Wewe una jambo gani?
Mpiga picha ameuawa.
Unasemaje?
Niambie bana. Sawa, sawa. Kila kitu kiko sawa. Haya, baadaye kama nusu saa hivi. Okay, sawa, sawa. Robert, niambie.
Ukweli mimi umenikera sana. Na siwezi kutokuambia ukweli kwa hiyo. Kiasi fulani mpaka nikahisi kwamba wewe ni Mswahili Swahili fulani. Maana wewe ndio uliniahidi mimi tukutane hoteli ya Bondeni kule. Nafika pale nimekaa sana, wewe haupo.
Robert.
Bila taarifa yoyote.
Okay, Robert. Mimi naamini kweli nimekukera. Lakini unajua biashara tunayotaka kufanya mimi na wewe na babako inafanyika kimaono. Unajua mtu wa maono ni mtu ambaye anaonyeshwa vitu vingi kwa wakati mmoja. Umeelewa? Sasa ni kweli nilikuahidi labda tungekutana pale katika ile hoteli ya Bondeni, lakini imeshindikana kulingana na kwamba nilivyofika pale, nilivyoona yale mazingira, maono yakanijia yakasema kwamba eneo lile sio rafiki sana katika biashara tunayotaka kuifanya mimi na wewe.
Sasa maono na biashara wapi na wapi? Na kwa nini usiniambie mapema?
Miranda, mimi hapo nyingi kunichanganya. Huyu mpiga picha kauawa vipi na kwa mazingira gani? Kwa sababu mimi naona kila siku ni matatizo. Hakuna hata siku moja tunakaa mara ukipiga simu ina matatizo haya. Ukipiga simu ina matatizo haya. Mimi nataka kujua na uniambie kwa kina kabisa, huyu mpiga picha mazingira yalofikia mpaka yauawe, mazingira gani?
Haki ya Mungu.
Sasa ngoja ngoja, unanicheka unaniona mimi mwenda wazimu au nimepungukiwa na akili?
Kumbe kuna watu waoga eh?
Sasa kwa hivyo.
Haki ya Mungu. Kumbe hadi wewe mwoga. Ai, nakwambia nataka nijue huyo mjini kafa kafaje. Punguza munkali. Wewe uji siku hizi huku nikikupigia simu zangu unazikwepa kwepa, ndio nimeamua nikupe hiyo taarifa ili uje.
Sikiliza Miranda, nikwambie. Mimi nachotaka aka upepo kabaya kapite. Kakishapita aka upepo kabaya, alafu tukipata zile picha, mambo yetu yanarudi na kwa mstari kama mwanzo, kama hivi. Lazima tupate hizo picha.
Ukipata nini? Yaani dalili ya kupatikana picha ndio hamna kabisa. Ninavyokuambia yule mpiga picha kapigwa. Yaani amepigwa hata maniki. Na hiyo kamera unaosema picha hiyo wameiba.
Unasema?
Kwani mikosi kidogo. Yaani ndoa ina matatizo kila siku. Kizima hili limeamka hili, kizima hili limeamka hili.
Au kuna mtu anatufuata sisi?
Mtu labda atoke kwenye familia yako. Mimi mtu nitatafuta na mtu gani? Wewe ujiulize huko na familia yako, anayetufuatilia nani?
Sikiliza Robert, si vyema kwamba tukakaa tena tukaanza kulijadili swala ambalo tayari limeshapita. Tuangalie kilioko mbele yetu sasa hivi.
Okay. Sasa hebu haya naomba.
Ndio bana. Kila nikikuangalia Robert, naona kabisa wewe nikikutazama Sura, akili na moyo, ni kwamba kuna kitu ambacho kinasumbua akili na moyo na nafsi yako. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza nafsi yako sana na akili yako. Afu kibaya kinazunguka tena ndani ya familia yako hivyo. Umeelewa? Huna kitu chochote kinachokuumiza katika nafsi yako?
Mimi nadhani hukuniita hapa kuja kunieleza matatizo ya familia yangu au nini kinaniumiza. Dhumuni na lengo la kukutana mimi na wewe umesema kuna biashara. Sasa naona tungebaki huko. Hayo mengine tuachane nayo.
Okay, tufanye hivi basi. Sio kitu nilichokuitia. Biashara yako
Sawa. Sielewi, naona umenipa tu ibahasha, sielewi ndio kazi gani.
ni biashara kubwa hii,
Naweza kuona kilichomo ndani?
lakini imefikia muda sasa na mimi kama baba nifarijiwe na mtoto wangu.
Mariam. Hey, jamani mwanangu.
Wala usijali.
Kikubwa mwambie babako atekeleze ndani ya muda.
Naomba unisamehe mimi babako, naomba unisamehe mwanangu, naomba unisamehe.
Yaani mimi ndo nataka unipande kichwani, yaani wewe ndo nataka huku uje huku niendeshe kule ukaendeshwa, sikubali. Kama noma noma kule ukikuta noma na huku noma.
Mbona ndugu yangu hilo swala limekutoa mapovu?
Mapovu.
Sasa ndio wakati umeshafika kuileta familia karibu. Ndio hii.
Sawa, nimekuiva.